Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, ay la tadhunnanna, usidhani ya Muhammad, anna Allaha sahin, kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, amesahau, an af'ali dhalama, usidhani matendo ya madhalimu ameyasahau au hayajui. Fa inna sunnata Allahi, kwani kawaida yake Allah, imhalul uswati, kuwapa muda wale wenye kwenda kinyume na amri zake, wakajiona kama kwamba hakuna cha kuwasumbua. Thumma yaakhudhuhum akhadha azizin muqtadir, kisha Mwenyezi Mungu anawatia mkononi, anawachukulia hatua kali, hatua ya yule bwana asiyejua kushindwa. Katika Suratul Qamar anamwambia mtume wake, fatawalla anhum, kama hawataki dawa uliokuja nayo, kaa mbali nao, wapuuzilie mbali. Fatawalla anhum yauma yad'u dai, kuna siku kuna mlinganiaji atawalingania watu ila shay'in nukur, waende katika lile jambo leo linakataliwa, leo linapingwa, leo watu hawahangaiki na maandalizi nalo. Ila shay'in nukur, wanakwendaje siku hiyo? Khushaan absaruhum, macho yao yakiwa yamekodoka. Yakhrujuna minal ajdathi, wakitoka katika makaburi. Kaannahum jaradun muntashirun, namna walivyozagaa utafikiri wale nzige au panzi waliotawanyika. Muhtiina ila dai, wanakwenda mbio mbio kumuitika yule aliyowaita. Yaqulu lkafiruna, kabla hawajaulizwa makafiri watasema hadha yaumun asirun, hii ni siku ngumu sana, wanasema wenyewe wakati wanatoka makaburini. Man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun in kanat illa sayhatan wahidatan, anasema Mwenyezi Mungu labda sio apatatokea hivyo mambo chungu nzima, ni ukelele mmoja tu. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, ukitahamaki tumehudhuria katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaendelea aya hiyo katika Suratul Qamari kule akasema, waqad khaba man hamala dhulma, amekula hasara yule atakayekwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu akiwa amebeba ushirikina. Man hamala dhulma, amebeba riba. Man hamala dhulma, amebeba zinaa. Man hamala dhulma, amebeba wizi. Khaba wa khasira, ametoka patupu, amekula hasara. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya hii kwamba innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawachelewesha hao makafiri na mauswati malipo yao, liyaumin, ili aje kuwalipa katika siku tashkhasu fihi al-absar, katika siku hiyo macho yatakodoka. Ai innama yuakhiruhum liyaumin rahibin asibin, siku ngumu yenye kutisha. Tashkhasu fihi al-absar, macho yatakodoka. Min alfazai walhalai, siku hiyo fazaa itakuwa kubwa. Fatadhallu maftuha, yatabakia yamefunguliwa. Mabuhuta, yakiwa yamehemewa. La tatrafu wala tataharaku, hayatikisiki, hayachezichezi. Muhutiina, wanakwenda mbio mbio, wanakwenda haraka haraka.
Muqni'i ruusihim, hali ya kuwa wameinua vichwa vyao. Ay musri'ina la yaltafituna ila shay'in rafi'ina ruusihim, wakinyanyua vichwa vyao. Ma idamati nadhari, pamoja na kudumisha mtazamo wao juu. Qala al-Hasanu wujuhu nnasi yaumaidhin, anasema Imam Hasan kwamba nyuso za watu siku hiyo ila samai, zitaangalia juu. La yandhuru ahadun ila ahadin, hakuna mtu atakayemuangalia mwingine. Ndiyo ile hadithi ya Bwana Mtume kwa Mama Aisha pale aliposema Bwana Mtume, watu watatoka katika makaburi, watu watatoka hawana nguo, watu watatoka hawajahitaniwa, watu watatoka katika hali hawana viatu. Mama Aisha akapatwa na huzuni, akamuuliza mumewe, kwa maana ya Bwana Mtume, wanatoka katika hali hiyo wanawake na wanaume pamoja? Mtume anamwambia ndiyo ya Aisha. Aisha anasema aibu itakuwaje? Anamsomea aya ya Mwenyezi Mungu, likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'anun yughnihi, kila mtu atakuwa na lake. Kuna viungo vingine hutaka kula baada ya kushiba viungo vingine, lakini viungo vingine vikiwa na njaa, vingine kabisa hata kufikiria haviwazi. Si unajua siku nyumbani hayakupatikana mapembe, alafu jaribu kutupia mkono katika bega la jirani yako uone, mpishe mie huko wewe utaka kuniua. Fahamu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, hawataangalia kumuangalia yoyote. Wa afidatuhum hawahu, na nyoyo zao siku hiyo zitakuwa khaliyatun, tupu, minal aqili, hazifahamu chochote. Lishiddati lfazai, kwa sababu fazaa ya siku hiyo itakuwa kubwa. Wa andhiri nnasa, anaambiwa Bwana Mtume wahofishe watu. Wa andhiri nnasa, wahofishe watu. Yauma yaatihimul adhabu, siku ambayo itawajilia adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, wale waliozidhulumu nafsi zao katika maisha haya ya dunia, wakiiona adhabu ya siku ya Kiyama, alama za Kiyama zimeshaingia, watasema rabbana akhirna ila ajalin qarib, ewe Bwana wetu tunakuomba tupe muda si mrefu, nujib da'awataka, ili tupate kupokea da'wa yako, tupate kuiamini da'wa yako, tupate kuitekelezea haki zake da'wa yako. Wanatabi'i rusula, na tuwafuate wajumbe uliowapeleka kwetu. Yani hii siku nzito yatakapokuja kutokea hayo mazito, kuna watu watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape muda hata mdogo sana, lakini na wao waingie katika Uislamu na wao waweze kutekeleza twaa ili waondoke katika dunia hali ya kuwa wao ni Waislamu walio wazuri. Wataomba nafasi hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuamrisha Bwana Mtume, waandhiri nnasa, wahofishe watu, yauma yaatihimul adhabu, waandae, kwa maana wajiandae na ile siku ambayo itawajilia adhabu. Ay khawif ya Muhammadin kuffara min hauli yaumil qiyama, kuna mazito katika siku ya Kiyama. Hina yaatihimul adhabu shadidu, pale itakapowajilia adhabu kali. Maana ya kuwahofisha, maana yake kila mtu ajiandae na siku hiyo, aandae masurufu yatakayomfanya apite salama katika siku hiyo.
Ndiyo maana ya kuhofishwa watu waweze kujirekebisha, waje katika twaa ya Mwenyezi Mungu kabla ya kufika siku ya kulazimika wao kuomba upendeleo. Tayib, ila ajalin qarib, ay fayatawajjahu dhalimuna yaumaidhin ila Allah, madhalimu siku hiyo watamuelekea Allah birrajai, wakimtaraji awape nafasi ya upendeleo. Yaquluna, watasema ya rabbana, ewe Bwana wetu, amhilna, tupe muda, ila zamanin qaribin, zama ziwe chache tu, muda uwe mdogo tu, linastadrika ma fat, ili tuyadiriki yale yaliyopita. Tukubalie ya Rabbi, ukitupa nafasi hiyo, nujib da'wataka, tutaitika da'wa yako, wanatabi'i rusula, tutawafuata mijumbe uliyotupelekea. Nujib da'wataka lana ila al-iman wanattabi'i rusulaka, tutawafuata mitume yako, fima jauna bihi, katika yale ambayo walitujilia mitume yako kwayo, tutawafata ya Rabbi. Mungu atawambia, awalam takunu aqsamtum min qablu, si nyie mliokuwa mmeapa kabla ya siku ya leo, mlikuwa mmeapa nyinyi katika dunia, ma lakum min zawalin, kwamba katika dunia nyinyi hamtaondoka, maisha yenu hayataondoka katika dunia. Au maelezo mengine walisema na mutu wanahya, tunakufa tunahoika, lakini duniani hatuondoki sisi. Wama yuhlikuna illa daharu, hakuna kinachotufanya tutoweke isipokuwa mabadiliko tabia nchi, lakini sisi ni watu wa dunia na wala hatutaondoka katika dunia. Mungu anawasuta kwa neno hilo, awalam takunu aqsamtum, nyinyi si mlikuwa mmeapa min qabl ma lakum min zawal, kwamba nyinyi katika dunia hamtaondoka. Ay yuqalu lahum tawbikhan wa tabkitan alam tahlifu, kwani nyinyi si mliapa annakum baquna fi dunya, mtaishi milele duniani. La tantakiluna ila darin ukhra, hamtakwenda katika mji mwingine au katika dunia nyingine. Walmuradu inkaruhum lilba'thi wannushur, anachokusudia Mwenyezi Mungu kuambia nyie mlikanusha kwamba hakuna kufufuliwa wala hakuna kukusanywa tena, mnataka nini? Wasakantum, la kusikitisha zaidi, nyinyi mulikuwa mnaishi fi masakina alladhina dhalamu anfusahum, mulikuwa mkiishi nyinyi fi masakin, katika yale makazi alladhina dhalamu, ya wale waliokuwa wamedhulumu nafsi zao. Wasakantum, mulikaa nyinyi fi masakini, katika makazi alladhina, ya wale watu ambao dhalamu anfusahum, walidhulumu nafsi zao. Kwa maana anasema nyinyi mulikaa katika miji ya watu ambao waliangamizwa nyuma yenu, mkaja mkakaa nyinyi. Kwa mfano, mulikaa katika miji walioangamizwa watu wa Lut, mulikaa katika miji walioangamizwa watu wa Firauni, mulikaa katika miji mbalimbali. Ilikuwa munayo nafasi ya kujifunza, kwa sababu yaliyowatokea wenzenu muliyafahamu. Na mwanadamu mwenye akili akikosa kujifunza kote, hujifunza kwa lililomtokea mwenzake, anajifunza hapo. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, kwanza mulikanusha kufufuliwa na kuhesabiwa, lakini wasakantum, nyinyi muliishi fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, katika makazi na miji ya wale makafiri waliozidhulumu nafsi zao. Watabayana lakum, na vile vile mulifahamu mkajua, kaifa faalna bihim, vipi tulifanya Wafanyia makafiri wale, wadharabna lakumul amthala, tukawapigia mifano mbalimbali, lakini hamkuweza kutanabahi. Leo imefika siku ya hisabu, leo imefikwa siku ya kurejeshwa kwa Allah, ndio munataka murudi duniani kwa kufanya matendo mema. Hapa duniani wakati wa kuvuna, wewe ukichukua jembe kwenda kupanda, watu wote watasema fulani amechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Unakwenda kulifanya jambo sio wakati wake. Sawa? Wakati watu wanavuna, wewe ndio unakwenda kupanda, watu wote watasema mzee kachanganyikiwa. Kama wakukupeleka mentali, watakupeleka mentali. Wakiona kwa hali hii watakupeleka japo kwa babu kijijini, lakini wanasema huyu mzee wetu anaumwa. Vipi? Hata mwenyewe akisema mie siumwi, akili zangu ziko timamu, mganga usimuamini huyo. Kwa nini? Si kipindi hicho watu wanavuna mpunga, yeye kachukua mbegu anapanda, mzima huyo. Basi na mganga anajipatia uwanja huyo. Kumtibu huyu kwanza itabidi zinatakiwa 500,000 peke yake za dawa. Hana dawa, hana chochote, kumbe miti anaenda kuchukua kisakasaka tu hapo. Bwana, anasema mbuzi anakula mwisho wa kamba yake, umempelekea mwenyewe. Alafu kwa mganga kienyeji hakwambii humu hivyo hata siku moja. Umekwenda mwenyewe alafu akwambie unaumwa. Akwambie huumwi, haiwezekani hiyo, hawezi kukwambia huumwi, lazima atakwambia tena, naogopa kutia fitna, lakini ili tatizo hapa, manake anaanza akukoseshe radhi kabisa kwa babako. Ukitoka pale hata kama hajakwambia utasema hapa kama si baba mama. Tayib, awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawali, si mlisema hamtaondoka katika dunia. Wasakantum, lakini la kusikitisha ni kwamba nyinyi muliishi fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, katika makazi na miji ya wale waliozidhulumu nafsi zao, alafu wakaangamizwa. Watabayana lakum, na ilibainika ikawa wazi kwenu, kaifa faalna bihim, tuliwachukulia hatua gani. Kwa mfano sisi leo tunasoma katika Qur'ani, kuna mtu alikuwa Karun, alikuwa na kibri. Mungu alimfanya nini? Kupitia Karuni tusome kibri Mungu hakitaki. Kuna watu walimuasi Nabii Allahi Luti, wakafanya tendo la liwati, Mwenyezi Mungu akauchukua mji mzima akapeleka juu, alafu akaugeuza kuku, mbuzi wote akawadidimiza katika ardhi. Pale vile vile tujifunze maana yake, hili halitakiwi. Kuna watu wa Nabii Allahi Shuaib, kazi yao ilikuwa atatfif, kupunja katika vipimo. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Maana yake na sisi tusije tukapunja, itakuwa sababu ya kuangamizwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, yanawezekana hayo tunayasoma, lakini tunayaacha mule tulimoyasoma. Maisha yetu yako tofauti na muongozo rasmi uliokuja ndani ya Qur'an. Sasa siku ya Kiyama ndiyo Mwenyezi Mungu atawaambia watu, watabayana lakum kaifa faalna bihim, ilibainika na kuwa wazi kwa sababu mulisomeshwa, kwa sababu mulisikia. Watu wale Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Aliwaangamiza Mwenyezi Mungu. Wadharabna lakumul amthala, tukawapigia mifano mbalimbali. Aibayanna lakumul amthala fi dunya, katika ulimwengu. Falam ta'tabiru, lakini hamkuzingatia. Wakad makaru makrahum, Allah anasema makafiri walifanya vitimbi vyao, walifanya vitimbi makafiri kumuua na kumwangamiza Bwana Mtume pamoja na Waislamu, lakini pia na kuiangamiza dini ya Kiislamu. Anasema wakad makaru makrahum, ay makara almushrikuna birrasuli, Wamefanya vitimbi washirikina kumfanyia Bwana Mtume wa bilmuminina hina aradu qatlahu, pale walipotaka kumuua Bwana Mtume. Na wakimuua Bwana Mtume, imani yao ilikuwa inawaambia dini hii ndiyo imeshafika mwisho, maadamu kiongozi wao ameuawa, basi Uislamu hakuna tena. Wakawa na njama za kuwaua wale wakubwa wakubwa katika maswahaba ili kuwavunja moyo watu wengine wasiingie katika Uislamu. Ndio anasema wakad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum, lakini mbele za Allah yameshathibiti malipo yao wale wote waliofanya vitimbi kwa mtume wake, waliofanya vitimbi kwa waumini wake, waliofanya vitimbi kwa dini yake, na wanaofanya vitimbi leo dhidi ya wanawazuoni wake wanaoisomesha dini yake, wanaofanya vitimbi leo kwa waumini waliosimama kuitekeleza ibada zake, wanaofanya vitimbi kuidhoofisha Qur'ani yake isisomwe na kusomeshwa. Hawa wote Mwenyezi Mungu anasema inda Allahi makruhum, malipo yao ya vitimbi vyao yameshathibiti mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama aya tuliyoanzia, wala tahsabanna Allaha ghafila, usije ukadhani labda Mungu hana habari na hiyo mipango mikakati ya kuudhoofisha Uislamu na Waislamu. Mungu yuko macho sana na anayajua yanayofanywa. Wa inda Allahi makruhum, mbele za Mwenyezi Mungu jazau hadha almakri fa innahu muhitun bihim, Mungu amewazunguka. Wa bimakrihim, na amevizunguka na vijua vitimbi vyao. Allah anasema wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, vitimbi vyao vikubwa ukivilinganisha na hali ya kawaida, kama kwamba vitimbi vyao vinaweza likaliondoa jabali. Vitimbi vikubwa vikubwa alivyofanyiwa Mtume, vitimbi vikubwa vikubwa walivyofanyiwa maswahaba, walivyofanyiwa waumini, inayofanyiwa dini yetu. Anasema Mwenyezi Mungu, wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, vilikuwa vitimbi vyao vinakaribia au vinaondosha jabali. Ay wa in kana makruhum min alquwati wataathiri hata la yuaddi ila zawali aljibali, inapelekea kuondosha hata mlima. Walakinna Allaha asamahum wa waqa minhum, lakini Mwenyezi Mungu aliwahifadhi mitume yake, lakini Mwenyezi Mungu aliwahifadhi masahaba wa mtume wake, lakini Mwenyezi Mungu alihifadhi na anaendelea kuihifadhi dini yake. Lakini vitimbi vyao Mwenyezi Mungu anavisifu, wa in kana makruhum latazula minhu aljibal, ilikuwa milima inaweza ikaondoka vitimbi na mikakati mikubwa mikubwa. Fala tahsabanna Allah, usije ukamdhania Allah mtukufu subhana mukhlifa waadihi rusulahu, kwamba atakwenda kinyume na ahadi yake ya kuwanusuru mitume yake. Mwenyezi Mungu hatokwenda kinyume na ahadi yake ya kuwalinda mitume yake. Inna Allaha lianna Allaha azizun dhuntiqami, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhana azizun ni Bwana mwenye sifa za kushinda, alafu dhuntiqami, mateso yake na adhabu zake hakuna anayeziweza. Kwa hivyo mtu yoyote yule asije akafikiri atauchezea Uislamu alafu Mwenyezi Mungu atamuacha bure bure. Asije akafikiri atawachezea Waislamu alafu Mwenyezi Mungu amuache bure bure. Hayuko tayari Mwenyezi Mungu kuliona hilo, kwa sababu Allah amechukua ahadi ya kuwanusuru mitume yake. La aghalibanna ana wa rusuli, ntashinda mimi na mitume yangu, anasema hivyo subhana.
Fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu, azizun dhuntiqam. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, hii siku ya Kiyama miongoni mwa mambo inayoifanya kuwa ni siku nzito, inayoifanya kuwa siku ya kutisha, inayoifanya siku ambayo watu wafadhaike, ni kwamba siku yenyewe tubaddalu al-ardu, ardhi tuliyoizoea itabadilishwa, ghaira al-ardhi, sio ardhi hii tuliyoizoea. Mungu ataleta ardhi nyingine kabisa. Wasamawatu, na mbingu itabadilishwa, sio mbingu tuliyoizoea. Kwa maana hiyo mazingira yatakuwa tofauti na yale ambayo tumeyazoea na kuishi nayo. Wabarazu lillahi, na viumbe wote watahudhuria mbele za Allah subhana alwahidi alqahar, mmoja mtenza nguvu, mmoja asiyo na mshirika, mmoja asiyeshindwa wala asiyeogopea kutekeleza maamuzi yake, kumuogopea yoyote. Yauma tubaddalu al-ardu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema siku ya Kiyama, tubaddalu al-ardu, itabadilishwa ardhi, ghaira al-ardhi, sio ardhi hii iliyozoeleka na wanadamu. Wasamawatu, na mbingu zitabadilishwa, sio hizi mbingu tulizozizoea. Anasema subhana katika tafsiri hapa Shekhe Muhammad, ayantakimu min a'daihi, Mwenyezi Mungu atawaadhibu na kuwanakamisha maadui zake, yaumal jazai, hiyo siku ya malipo. Yauma tatabaddalu hadhihi al-ardu, siku ambayo itabadilika ardhi hii, ardhan ukhra, kwa kuweka ardhi nyingine. Watatabaddalu samawatu, na mbingu nazo zitabadilika, samawatun ukhra, kwa kuwapo mbingu nyingine. Qala Ibn Mas'udi, tubaddalu al-ardu biardhin kalfiddati naqiya, itabadilishwa ardhi hii kwa kuwekwa ardhi nyingine, itakuwa inang'ara na safi kama fedha. Lam yusfaku fiha damun, katika ardhi hiyo itakuwa hapajafanywa mauaji. Walam yu'mal alaiha khatia, na wala hapajapata kufanywa kosa katika ardhi hiyo. Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, ay kharajatil khalaiqu, watatoka viumbe jamiuha, wote, min kuburihim, kutoka katika makaburi yao, wahudhurie katika uwanja wa hisabu. Watara almujrimina, Allah anasema siku hiyo utawaona wale waovu, yaumaidhin muqarranina fil asfadi, wakiwa wamefungwa katika mapingu. Ai wa fi dhalika alyawm arrahib tubsiru almujrimina mashdudina, wamefungwa maa shayatinihim, pamoja na wale mashaitani wao, bilquyudi wal aghlal, kwa mapingu wamefungwa nao pamoja mashaitani zao. Allah anasema hii ndiyo siku ambayo atawalipa waovu. Sasa ukiangalia haya yanayosemwa yatakayotokea siku hiyo, kama akili yako mtu iko sawasawa, ni lazima uanze maandalizi sasa kwa ajili ya kupata salama katika hii siku nzito. Na anasema subhana, siku hii la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salimin. Ebu usalimishe moyo wako kwa Allah subhana, ebu zisalimishe ibada zako kwa Allah subhana, ebu itakase imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate salama katika hii siku nzito ambayo haifananishwi na siku nyingine yoyote.
Tumesema hapa ziko siku wenye uwezo wengine usafiri kabisa wakaondoka katika nchi wakenda kusikilizia huko huko waliko miezi mitatu mpaka waone kidogo pametulia, ndio wanarejea. Wasiokuwa na uwezo wa kuondoka, angalau mwenye uwezo wa kununua poro la mkaa ananunua, poro la mapembe anaweka ndani, unga wa ngano anaweka ndani, mafuta, chumvi anaweka ndani. Mwenyewe anasema huenda zile siku 5 6 paka wanafujo hapa, mimi nitalazimika nisiende sokoni, pengine maduka yatakuwa hayafunguliwi. Watu wanaweka akiba na maandalizi kwa ajili ya siku ndogo sana, siku ambayo hata matatizo yakiwa yamezidi, mwisho wake wewe kufa. Kwa hivyo kufa sio tatizo, lakini siku ya Kiyama matatizo yatakuwa makubwa. Watu, ili tatizo la kufa ambalo tunaliogopa hapa duniani, siku ya Kiyama watu watapiga kelele wao, thubura thubura thubura. Mungu awaambie la tad'u thuburan wahida wad'u thuburan kathira, ombeni kufa mara nyingi, lakini hakuna kufa hapa. Kwa hivyo hii ndiyo siku ya kuiangalia Waislamu, siku ya Kiyama. Tunaondokaje kwenda kwa Allah? Hilo ndiyo la kulizingatia kila mmoja wetu. Tayib, anasema Subhanahu wa Ta'ala, sarabiluhum min qitran, nguo watakazovaa hao waovu walioishi kama walivyotaka wao wenyewe hapa duniani, nguo watakazovishwa siku ya Kiyama, min qatirani, zitakuwa nguo zinazotengenezwa au ziko katika mfano kama lami vile. Sasa nguo hizi zikiripuka katika moto zinaripuka kweli kweli. Wataghsha wujuhahumun nar, na moto utakuwa umezifunikiza nyuso zao. Liyajzi Allah, Mwenyezi Mungu anafanya hivi ili kuwalipa kula nafsin, kuilipa kila nafsi ma kasabat, yale ambayo imeyachuma katika dunia. Mwenyezi Mungu anafanya hivi liyajzi Allah, ili Mwenyezi Mungu awalipe au ailipe kula nafsin, ailipe kila nafsi ma kasabat, yale ambayo katika dunia ilichuma. Inna Allaha sari'ul hisabi, anasema Mwenyezi Mungu, ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa hisabu, na inasemekana atawahisabu watu kama ule.